Subscribe Loleza TV. Yep.
E bana, mambo vipi? Hii hapa ni exclusive interview ya Loleza TV. Hapa leo nimetembelewa na msanii fulani hivi, atakuja mwenyewe, atakuja kujitambulisha kwamba yeye ni nani, anafanya vitu gani na mambo kaa hizo hapo. E bana, mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Poa, tumishe ni aje?
Nisemishe fresh.
Unajua sasa hivi watu wengi sana wanatamani kujua kwamba leo Loleza TV imetembelewa na mtu gani. Sasa sijui kama unaweza ukasema kwamba wewe ni mtu gani na unafanya kitu gani, vitu kaa hizo hapo.
So wahenga walisema asiyekupenda muache, so michezo ya sinema, mapenzi ya wachache, ukanizika na hema kwa kuniona kiokote, yani bora ungesema mapema uniache. Ya Stoka Laizer, naitwa, nafanya music, upcoming artist. Yeah.
Yeye huyu hapa bana anaitwa Stoka Laizer, anafanya music, anafanya bongo flavor lakini yeye ni upcoming artist.
Yes.
E bane, labda unaweza ukasema labda nyimbo inaitwaje, vitu kaa hizo hapo, nyimbo inaitwaje, producer ni nani, umefanya peke yako, umeshirikisha, vitu kaa hizo hapo.
Shafanya ngoma mbili na ngoma mbili tayari ambazo ziko YouTube. Hizo ngoma mbili nimefanya kwa producer mmoja. Kuna moja inaitwa Kimwana, nyingine inaitwa Nakupenda. Ila kuna nyingine ambayo inakuja nimefanya kwa producer mwingine tofauti kabisa.
Ehe, e bane, sasa nataka kujua kwamba au mtazamaji anataka kujua kwamba safari yako ya muziki ulianzaje? Ni kwamba yani ushatoa nyimbo mbili sawa, ugumu ulioupata, labda mtu gani aliokuinspire mpaka hapo ukaingia katika tasnia hii hapa ya muziki la sasa hapo watu wanataka kujua iko kitu.
Yeah, of course mimi mziki kitambo sana, mziki nilikuwa naupenda. Yaani ile toka niko mdogo sana, ile shule ya msingi, sijui darasa la kwanza, sijui ile kwamba sometimes unakuta tu nimekaa naimba nini, naimba naimba, afu ile maza mwenyewe anaona kweli da, huyu dogo kweli ana talented ya music, umeona. Kwa hiyo nikawa nimeenda hivyo nimeenda hivyo mpaka nikaja kumaliza ile la saba, bado kwamba nilikuwa na idea ya mziki. Hivyo sekondari nikaenda nikaja kumaliza form 4, nikasema sasa hivi ngoja kwa sababu niko free, nishamaliza shule, ngoja nijaribu kidogo kufanya mziki afu nione itakuwaje. Ya kweli nikaenda nikarekodi, nikafanya video, hata maza alivyokuja kuiona ile kazi ya mwenyewe alikubali, na hapa akaanza kunisupport. Na mpaka sasa hivi nafanya mziki, anatambua kwamba kijana wangu anafanya music. Ya kwa baraka nyingi ananipa sana, endelea kupambana hivi na hivi, mwisho wa siku na unaweza kuwa msanii mkubwa sana katika nchi hapa.
Asante. Then unajua kwamba wasanii wengi ambao ni ma upcoming wanaamini kwamba ili niweze kushika kwamba ile kwamba unawashika Watanzania wengi lazima upige cover. Wewe iko kitu kuhisi uliamua tu kutoa nyimbo yako moja kwa moja, yani katika akili mwako kwamba ukuwaza labda nianze na cover au kitu gani?
Ya mi yani kwamba katika akili yangu kuweza kusema kufanya cover ya nyimbo ya msanii fulani huwa sijaifikiria. Ila tu nilikuwa na wish mwenyewe niingie studio nifanye nyimbo yangu, na kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana, ila masuala ya kipato ndio yalikuwa yananikwamisha. Ya ila kufikiria kufanya cover sijui nyimbo ya msanii fulani huwa sijaifikiria kama nitakuja kufanya. Ila ikitokea nitakuja kufanya. Kati ya hizo ngoma mbili nimefanya kwa producers mmoja, na hizo ngoma nimeimba na jamaa fulani hivi anaitwa Tojo Boy. Ya nimeshirikiana naye. Yaani changamoto ambazo nimezipata katika hizo ngoma mbili. Hiyo ngoma ya kwanza Kimwana ambayo nilikuwa naitoa ndo first time nyimbo yangu ya kwanza naitoa. Nilikutana na changamoto nyingi sana kutokana na producer ambaye alikuwa amerekodi huo muziki, kutokana kwenye mambo ya malipo nini na nini, kuzungushana kuipata kazi, kunicheleweshea muda wangu, muda kuiachia, ikawa iko hivyo. Ngoma ikawa nimeiachia tofauti na muda ambao nilikuwa nimeupanga. Sometimes kila unapoenda kuichukua ile nyimbo studio, jamaa anakuzungusha hivyo na hivyo hivyo na hivyo, lakini mwisho wa siku Mungu ni mkubwa, nyimbo ikawa imekamilika, nikawa nimeiachia.
Na pia vipi kupokelewa kwake hiyo nyimbo ambayo ulikuwa umeitoa? Kimwana pamoja na hiyo Nakupenda, kwamba zilipokelewaje labda?
Ya Mungu mkubwa, kwa sababu mimi mwenyewe sikutegemea kama ngoma kweli zingepokelewa vile. Watu walizipokea vizuri, viewers wakawa wa kutosha, kuzidi sana, hasa Kimwana, kwa comment za watu zikawa nyingi, badilika hapa, fanya hivi, fanya hivi, ya mapokezi makubwa sana.
Sawa, Stoka Laizer. Katika kukuza muziki wako ni kwamba unaamini katika viewers sana, eh? Ni kwamba unaona ni bora ukapata viewers 10,000 au 100,000 YouTube kuliko ukapita kitaa labda ukasikia muziki wako unapigwa, si ndio hivyo?
Kwamba viewers inasaidia mwenyewe msanii kidogo kwamba inakupush kwamba kuona kweli kuna watu wananifuatilia, wanafuatilia mziki wangu naofanya.
Inakupush. Then kwa mfano ukakuta viewers ni wachache.
Ya vile vile kwamba inakupa changamoto kwa nini wapo viewers wachache. Inakupa changamoto mwenyewe, lazima uzidi kupambana, uzidi kuhustle, kufanya kitu kizuri ili watu wazidi kushawishika na kuweza kuangalia mara kwa mara.
Sawa.
Yeah.
Then unavokuwa unaachia ngoma zako ni kwamba unaanza audio unatoa vyote kwa pamoja kwamba audio na video, au unaanza kimoja kwamba unaanza audio then unakuja video?
Ya kwa hizi ngoma zangu mbili ambazo nilizitoa, nilianza na audio, taratibu nikaifanya audio, nikaiachia kwanza kuangalia mapokezi yanakuwaje mtaani na hata mtandaoni. Baadaye nikaona mapokezi yanazidi yanakuwa makubwa, basi nikaamua kufanya na video. Nilipokuja kufanya na video, vile vile tu mapokezi ni makubwa, Mungu anasaidia.
Asante sana. Kwamba kwa Tanzania pamoja na nje, msanii gani ambaye wewe unatamani siku moja uje ufanye naye collab?
Ya kwa humu ndani na msanii ambaye natamani hata nije nifanye naye collab na natamani siku nyingi sana nafikiria. Ya Ben Pol namkubali sana, namuelewa anachokifanya, kazi yake nzuri. Afu ukicheki kwamba ni msanii mmoja ambaye hana mambo mengi, kwamba anasikilizika, ukimuelezea shida anakusikiliza. Bwana mimi nataka nifanye hivi, dogo fanya hivi na hivi fresh. Kwa huwa natamani sana siku moja nije nifanye naye kazi. Yeah.
Nje?
Nje namkubali Wizkid kwamba mziki anaofanya anafanya mziki fulani hivi international sana, mziki wa kimataifa sana namkubali. Ila kusema kuzungumzia kuhusu kusema masuala ya collab na Wizkid kitu ambacho kidogo hata mimi mwenyewe naona kitakuwa kigumu.
Kwa nini kigumu?
Yeah, of course sababu ujue tupo ndani hapa afu ukicheki kwamba tunajaribu kupambana na mziki wa hapa ndani bado hatujaanza kutoka nje. Ila baadaye Mungu akijalia tukija kutanua na mziki wetu kisha kuwa nje, tutaangalia mbele kwa mbele.
Je, wewe Ben Pol umesha kukutana naye au umesha kuongea naye?
Of course Ben Pol kama Ben Pol huwa sometimes nachat naye kupitia mitandao ya kijamii kwamba sijui siku hizi tunakamatana mitandaoni. Yeah, unamtafuta, unacheki naye baza vipi fresh, unamtumia kazi anasikiliza, anakurekebisha dogo kazi, inabidi ufanye hivi, fanya hivi, fanya mazoezi nini nini, fresh, umeona. Sometimes unamwambia blaza mimi siku na wish nije kufanya kazi na wewe, anakuambia dogo usijali nini, tuombe tu uzima. Yeah, hapo napata changamoto kwamba kweli blaza ni peace, afu kwamba anashauri afu tofauti na wasanii wengine. Yeah.
Asante. Tukitoka katika maisha ya muziki, labda maisha yako ya kawaida, umeoa?
Yeah. Swala la kuoa bado, swala la kuoa bado ila yeah.
Bado sana. Asa labda unawaambiaje watu ambao wanatazama Loleza TV?
Yeah, kwamba mimi hadi sasa hivi kufikia sina management yoyote. Naomba kama kuna mtu kweli ana nia ya kujitolea kwenye kufanya music, kwamba mimi nahitaji management, mtu aweze kunisimamia ili kuweza kufikia malengo yangu. Maana muziki bila management kidogo inakuwa vigumu. Na ushauri kama mtu akishasikiliza nyimbo, anataka nipe ushauri, ya ruksa kunipa ushauri kama badilika hivi, iwe hivi, iwe hivi, ruksa. Kikubwa kwamba hivyo kwamba tupo kwenye sanaa, management inahitajika sana. Na hata show kama kuna show zinapatikana, tunaweza tukafanya tu. Show tunafanya, unaweza mkanipata labda kwa namba ya simu 07 43 30 86 65. Hiyo namba ambayo ipo available muda wote.
E bana, Stoka Laizer ametoa namba kwa wale watu ambao wana show. Asa wale masingle girl wenzangu kama mimi, sio sasa sio fursa kwamba kwa sababu amesema yeye ni single basi ufanye zile mambo. Hapana, ni kwamba hiyo namba anaomba. Huyu hapa ni msanii chipukizi ambaye anatamani kufikia pale ambapo wasanii wengine wakubwa wamefika. Anatamani kufanya show, anatamani
Management.
kuwa kwenye management. Unaweza ukamsupport kama una show, namba yake hiyo hapo ameitoa. Lakini pia kama una uwezo wa kummanage, Stoka Laizer yuko tayari. Yuko tayari, hayuko chini ya management yoyote, kwa hiyo anahitaji msaada wako. E bana, hiyo hapo ilikuwa exclusive interview na ya Loleza TV na Stoka Laizer hapa. Asa design, kama usisahau kusubscribe, kulike, Kucomment YouTube channel yetu inaitwa Loleza TV. Sin G Sin Gagna is my name. Instagram, Facebook Sin Gagna hivyo hivyo.